Viongozi wa kiasili toka Kivu waomba mikataba ya Addis Ababa kuheshimishwa na mataifa yote ya Afrika. Katika taarifa iliyosomwa Jumatatu hii Disemba 2, 2024 mjini Goma, Bwana Joseph Ngizo, rais wa muundo unaoleta pamoja mamlaka za kimila na mwakilishi wa jumuiya za wenyeji waliokusanyika ndani ya mashuhuri ya jumuiya ya Kivu ya Kaskazini, Kivu Kusini na Maniema, walielezea wasiwasi wao na mapendekezo kuhusu mchakato wa amani na usalama wa nchi, maendeleo hususan mchakato wa Luanda na kuhuishwa kwa mfumo wa makubaliano wa Addis Ababa, huku tukisisitiza umuhimu wa kujumuisha wahusika kwa ajili ya amani ya kudumu.
Bami na viongozi wa kiasili pia wale viongozi wa makabila mbalimbali ya hii upande wa Kivu ambayo inawakilisha hizi jimbo tatu pamoja. Tumekusanyika hapa muda wa siku tatu tukifikiria kuhusu mikataba ambayo uongozi wa nchi, uongozi wa kiserikali inaendelea kuchukua kutoka ile ya Addis Ababa, ile iliyofanyika Nairobi na hii leo inayofanyika upande wa Luanda hapo Angola. Na tumeona ya kwamba kunakuwa shida kali ya kwamba viongozi wa kiserikali wa nchi yetu wanakuja mara nyingi Bukavu, Goma, Kindu na wakati mwingine waitisha watu Kinshasa kuzungumza kuhusu amani ndani ya nchi. Lakini tumeona ya kwamba mazungumzo haya yote haifanye kwamba viongozi wa makabila Bami ama wafalme wa hizi mapande zetu hawahusishwe sana kwa kutafuta amani ndani ya nchi na upande huu wa kaskazini ya Kongo, mashariki ya Kongo. Ndio maana tumefikiria ya kwamba ni lazima kupitia hii hotuba ya leo tuombe serikali toka sasa iache ile hali ya kuitisha watu kwa ajili ya mazungumzo isiyokuwa kukubalika kabisa na kuchukuliwa kwa umuhimu wake. Pia tunafikiria ya kwamba mikataba inayosainiwa pande hizi za kushoto na kuume imekuwa nyingi mikataba hii, na hii mikataba yote inaendelea kuomba serikali ya Kongo ikiwajukumisha na kuwapa jukumu nyingi sana ambazo tunaona kwa mwisho zitashikilia nchi yetu na kuiweka kwa hatari zaidi. Tumeomba ya kwamba mkataba wa Addis Ababa uliosainiwa mwaka 2013 na huu mkataba wa leo ambao unaelekea kusainiwa hapo Luanda chini ya uongozi wa President Lourenço wa Angola, hizi mbili ziwekwe pamoja ili tusiwe na mikataba mingi ambayo itatuweka kwa shida. Wanapozungumza habari za wagaidi wa FDLR, tumegundua ya kwamba mpaka sasa wamebaki wachache ndani ya pori hapa upande wa Kongo na ni lazima watolewe, lakini ukiona namna wamewekwa kwenye senta ya mazungumzo yote huko Luanda, unafikiria ndio shida kubwa ama janga kubwa tunalo la magumu ndani ya nchi za maziwa makuu. Na sisi tumeona ya kwamba shida imeenda zaidi ya hawa wagaidi wa FDLR. Ni lazima hili jambo lifuatiliwe, wakifuata pia mawaidha na mashauri kutoka viongozi wa makabila mbalimbali na Bami kutoka upande wa Kivu. Sababu ni hizi komunote zetu ndizo zinalipa shida kubwa ya hizi vita, ndio zinapata hii magumu, na tunaona maisha ya watu ikiendelea kutolewa. Pamoja na hiyo, tumeomba Eleza ya kwamba ni muhimu sana mambo ya M23 imalizwe. Inajulikana M23 kuna watoto wachache wa nchi yetu, lakini wenye kuishikilizia ni ile arme ama jeshi za nchi zenye kutuzunguka zaidi Rwanda. Na tunaposoma hii mikataba tunasikia wanaeleza kuhusu region, na tunajiuliza region anaitwa nani? Ni nani huyu? Je, anajulikana na mataifa huyu region? Anawakilishwa na nani? Mipaka ya huyu region iko wapi? Na tumesema ni lazima hii mikataba ieleze vizuri nani ana jukumu gani na atafanya nini ili hii shida ya vita na usalama mdogo uishe huu upande wa Kivu na upande wa mashariki ya Kongo kwa jumla. Ni hiyo tumeeleza kama viongozi wa makabila na bami ya upande wa mashariki ya Kongo. Tunawashukuru.